Mwenyekiti wa taasisi ya Nuru Foundation Zanzibar, ambaye pia ni mke wa makamu wa kwanza wa rais, Mama Zainab Kombo Shaib, amewasisitiza kina mama nchini kujitahidi kuwa na mwenendo wa tabia njema kama alizokuwa nazo Bi Fatma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazotokana na misingi ya Uislamu. Amesema hayo katika kuadhimisha siku ya uzawa Bi Fatma binti Zahra huko skuli ya Ali Hassan Mwinyi, Bububu, wilaya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Mama Zainab amesema kuna mengi ya kujifunza kupitia maisha ya Bi Fatma kwa vile alikuwa ni mwanamke mpambanaji na jasiri katika maisha yake, na pia alikuwa ni faraja ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni baba yake. Aidha, amesema kuwa maisha ya Bi Fatma kwa baba yake alikuwa ni ya upendo, huruma na ukarimu. Hivyo amechukua mengi mazuri kutoka kwa baba yake ambaye ni kiongozi wa umma huu wa Waislamu.
Tuangalie kwa uzawa wa Bi Fatuma, tuseme Bi Fatuma ni mwanamke mpambanaji, lakini tukubali kama Bi Fatuma ilikuwa ni faraja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anapomuona Bi Fatuma ana furaha, kwake ilikuwa ni furaha kubwa, na anapomuona kaghadhibika, kwake ilikuwa ni majonzi. Ni mtoto ambaye kamlea katika misingi ya upendo, huruma na ukarimu mkubwa. Kwa hiyo tufuate nyayo zake, tufuate malezi yake, naamini yatatuongoza katika misingi yetu ya imani. Hicho ni kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukitambue.
Akizungumzia suala la udhalilishaji, Mama Zainab amesema kuwa hali imefikia pabaya na jamii inapaswa kuwa makini kutokana na janga hili kuwa hatari katika maisha ya wanawake na watoto. Amesema kwa karne ya sasa kila mmoja anaguswa na janga la udhalilishaji, hasa katika ngazi ya familia kwa upande wa baba na mama.
Mimi napenda nimwelezee mwanamke katika suala zima la udhalilishaji wa mwanamke. Sijui niseme lawama hii nimtupie nani, lakini kiukweli hali ya udhalilishaji kwa mwanamke imekithiri. Lakini pia na thubutu kusema mazingira yaliyotuzunguka kwa karne hii ambayo tuko nayo sasa hivi, sote tunahusika katika suala la udhalilishaji. Upande wa mwanamke akiwa mama na upande wa mwanaume akiwa baba. Kwa upande wa mwanamke, mimi nasema kila siku kama mwanamke ni mpambanaji, mwanamke ni mwana harakati, mwanamke lakini anasimama pia kuwa ni mlezi, sio kwa mtoto tu, ni mlezi wa taifa hili. Kama tulivyotanguliza kusema, uzao wa Bi Fatuma imekuwa ni elimu tosha. Kwa nini imekuwa ni elimu tosha? Ni kwa sababu ni mama na ana jukumu kubwa katika jamii yake. Kwa hiyo na hapa tunamsimamisha mama, ana jukumu kubwa la kumlea mtoto, kwa sababu mama ni mlezi. Mama anasimama kuwa ni mwalimu, mama anasimama kuwa daktari, mama anasimama katika hali zote.
Akiwasilisha mada ya nafasi ya mwanamke katika jamii, Bi Amina Salum Khalfan kutoka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar amesema mwanamke ni kiongozi katika ulimwengu kama alivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na nafasi yake ni khalifa katika ardhi. Mwanamke ni khalifa katika ardhi. Tunathibitishiwa haya katika surati Al-Imran, Al-An'am, aya ya mwisho, wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'din darajatin liyabluwakum fima ataakum. Yeye Allah ndio alokufanyeni nyinyi makhalifa katika ardhi, akawa anawainua.
Al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yeye ndo aliumba mauti akaumba na uhai, anasema nataka nikutizameni nani atakuwa mbora katika utendaji. Kwa hiyo si hapo tu, Allah akasema katika Suratul Kahf, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Hakika sisi tumeyafanya yaliokuwemo ndani ya ardhi ni mapambo, tunataka kuwajaribu wanadamu, tuwatizame nani watatumia vizuri. Allah alimtizama ni ayyukum ahsanu amala, nani atafanya vizuri, nani atafika kwenye uchamungu
Naye Bi Amina Yusuf, mwanaharakati wa kupambana na vitendo vya udhalilishaji kutoka Jumuiya Akina Mama wa Kiislamu Zanzibar, amesema jamii imeathirika na vitendo vya udhalilishaji, hivyo ipo haja kushirikiana kwa pamoja katika kutokomeza janga hilo hapa nchini.
Vipi mwanamke anauzwa Zanzibar? Tena watoto wadogo. Nani anayemnunua mtoto huyo wa kike? Ni nyinyi wanaume, ni nyinyi wanaume. Kila tulipopita mnunuzi na mdhalilishaji ni mwanamume. Ingawa wanawake tuna kasoro zetu, lakini leo nasema ni za mwanaume. Hujali. Kuna mmoja yule tulimhoji, anasema fulani mimi kaninunulia simu, lakini mama baada ya kugundua kwenda akamfata, basi alimtafutia fleti Michenzani akampa akakaa. Kwa hiyo sasa hivi mama yeye mwenyewe anashika mkono, anamhimiza nenda.
Mazazi ya Bi Fatma binti Zahra yameandaliwa na taasisi ya Thaqalain Foundation na mgeni rasmi alikuwa mwenyekiti wa Nuru Foundation Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu. Nikiripoti mimi ni Yasir Mkubwa El Bahsan.